Hiyo baadaye utanifuata basi.
Baadaye na kipengele basi wangu. Tafuta tu boda mwingine.
Ushapata mtu hivyo?
Si hela tu tajiri yangu. Si unajua amesukosuka.
Haya basi baadaye.
Haya, poa. Kwaheri.
Haya.
Hii mimba ni ya shemeji dada.
Kwani serious? Mimba ya nani? Naomba uniambie.
Dada, hii mimba ya shemeji.
Nini? Ji.
Eh?
Anachokisema ni kweli?
Ndio mke wangu. Ila naomba nisamehe mke wangu. Naomba nisamehe. Wewe nani? Wewe uende shule. Nani mke wangu?
Ee Mungu wangu. Hivi baba akisikia itakuwaje? Na kuhusu hii mimba ni ya shemeji au ni ya yule boda? Maana wote nimetembea nao.
Wewe.
Shikamoo Dada.
Marhaba. Ha, unasubiri nini huko vichochoroni? Saizi muda wa shule, wenzio wako shule wanasoma, wewe uko hapo umekaa vichochoroni. Huna daftari, huna chochote. Umeanza umalaya wewe. Unasubiri wanaume vichochoroni. Si ndo maana yake? Nitamwambia dada yako wewe.
Amna Dayolanda, mimi nilikuwa na matatizo.
Una matatizo gani? Umefukuzwa ada? Au una shida gani?
Dayolanda, mimi nina mimba.
Mimba tena. Hayo mambo umeanza lini we mpumbavu wewe? Eh? Hayo mimba ni ya nani huyu ambaye haogopi serikali sasa hivi inavyodili na wanafunzi? Mimba ni ya nani?
Dayolanda, hii mimba ni ya shemeji.
Mungu wangu. Ya shemeji. Ha! Hivi kumbe ni mpumbavu sana eh? Umeanza lini wewe mpumbavu wewe?
Wewe njoo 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 njoo.
Nini tena ushaanza kuyabalalua huko? Mmegombana na mwenzio huko au? Kuna shida gani?
Yaani wewe acha tu, nyumbani kuna matatizo makubwa sana.
Ah, kuna matatizo gani tena?
Emi ana mimba.
Kumbe ni kweli.
Kwa hiyo unajua?
Mimi nimekutana naye huko vichochoroni, kwa nyumba za watu kajibanza. Namuuliza saizi muda wa shule, wenzao wako shule, wewe unasubiri nini huko vichochoroni? Anawehuka tu anaongea peke yake kama chizi.
Kanielezea hapo kila kitu.
Yaani nashindwa hata kuelewa. Kibaya zaidi anasema mimba ya shemeji yake. Hivi naweka wapi sura yangu mimi?
Yaani huo ni mtihani. Lakini cha kukuambia shoga yangu, wewe hata usijali. Unajua kabisa na yule mwanaume wangu anafanya kazi kituo cha kati pale. Tuje kumkamata tumpeleke polisi. Na huyo Emi, ile mimba lazima itolewe. Sio unanielewa?
Ndiyo.
Ehe, tuitoe, lakini haya mambo yabaki kuwa ni siri yetu. Hamna kumhadisia mtu mwingine. Sasa wewe cha kufanya, kaa kwa kutulia, shusha pressure, fanya mambo yako mengine, sawa sawa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo nenda nyumbani kapumzike, mimi nakuja huko.
Nimekuelewa.
Sawa shoga yangu? Haya basi mimi na nani? Nitakuja nyumbani.
Ah, baadaye.
Haya poa.
Sasa yani nipo hapa na watafuta wahalifu wa huu mtaa. Nyesi mnajifanya vidume? Si mnajifanya ndo hodari kuwatia mimba watoto wa shule, si ndio? Mmemtia mimba shemeji yangu, sasa hivi haendi shule, analea ujauzito. Sasa imefikia mwisho. Naanza na wewe na mwenzako pia anafuata. Washenzi nyinyi.
Hivyo mjomba, seti yako mind inasoma kweli? Akili yako inakupa kweli hiyo? Hivi from there now just moment unakuja tu unaniambia vitu kama hivyo from the equilibrium, unaniambia tu habari za mwanafunzi. Mimi na wanafunzi wapi na wapi? Hivi mimi kweli kwa kuniangalia physical there now appearance. Hivi naweza nikafanya kutembea na mwanafunzi? Kitu ambacho kijua mimi ni mwalimu bwana, tena mimi international. Na sio international but professional of there the something. Mimi nishalala forest na kula agriculture blaza miaka kibao. Wewe usiniambie habari hizo mimi.
Aha. Mimi nisikwambia habari hizo, si ndio? Leo utakula kwenye nondo. Umenielewa? Nyesi ndo vidume. Sasa haya ndo matokeo yenu. Na nitaanza na wewe na nitamalizia na wewe mjinga mwenzio.
Wewe mjomba, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatetea sana wanafunzi wa sports and special. Afu kitu sichokijua, mimi mwanzo nilikuwa kocha, sio leo, kitambo sana. Timu ilikuwa juu ya daraja, mimi nimeishusha hadi timu daraja na nimepongezwa bado. Utaniambia nini wewe uncle wewe? Isitoshe saizi mimi ni mwalimu wa kwaya, sauti ya tatu Pentecoste.
Eti Pentecoste. Nafikiri ndani ya ubongo wako kuna nyaya zimesigana. Sasa endelea hivyo hivyo. Ila utakapokuwa kwenye nondo ndani ya ule mjengo ndo utanikumbuka mimi ni nani. Ngoja mimi niwahi polisi. Mshenzi.
Na kila mtu ana chumba chake jela bwana, mimi mwenyewe ninacho muda wake. Huyu Robi huyu. Isije Robi amenitafutia matatizo, usikute Robi amekunya kweli haya mambo haya. Hey, from there now just moment I'm become very very weak to the equilibrium verse to the puncture. Ngoja nimpigie.
Dada. Aise dadangu, natoka huko bondeni nakimbia, natoka huko wanchi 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 paka hapa kwako. Afadhali nakukuta mteja wangu. Alhamdulillah. Haya tulonge.
Nyumba umepata hujapata?
Wewe kuhusu chumba usijali. Wewe waniagiza chumba kinene, chumba kikubwa, chumba kipana. Vyote viko huko bondeni. Mimi nishakupatia chumba kizuri sana. Kipo.
Saizi nimechoka, nataka nipumzike.
Aya.
Nitakupigia simu baadaye. Nitakuja kukiona.
Sasa dada, mbona wataka kuhama hapa wakati mbona hii nyumba yote nzuri? Nyumba iko ngali ngali, wataka kuhama, wataka kuhamia bondeni kule vipi?
Wewe nimekwambia nitafutie nyumba nzuri zaidi ya hii.
Basi usijali, wewe wapata vitu. Mimi nishakutafutia mabomu kule hapo yote.
Sawa.
Sasa masuala kunipigia simu, usinipigia simu saa ngapi?
Nitakupigia bana.
Acha.
Ah.
Aise. Sasa bosi, hata ila usumbufu hamna. Ila maji ya kunywa.
Baadaye.
Ndio shida ya mabosi wa huku. Bosi mnene kama tenki lake. Nitarudi mwenyewe.
Asante.
Vipi, mbona leo ulisema uende shule afu umekuja na uniform?
Ah, amna bana, kuna mambo tu yametokeza. Vipi, ndio ulikuwa unaingia unatoka?
Naingia sasa hivi. Vipi? Leo nataka niwatoe out. Yule dogo amekuletea ujumbe wangu kwa hivyo.
Ya, niliupata. Aliniambia.
Basi sawa. Leo nataka nikutoe out. Kale biriani, kuku wa kienyeji wapo wamepikwa. Kila kitu kipo. Utakula vitu vingi sana kwa sehemu. Utaenjoy sana leo. Vipi dogo yuko wapi?
Aya. Nimekuambia nimemwacha huko, ila nahisi atakuja baadaye.
Basi poa, ngoja nijiandae tutoke.
Haya sawa, ila mimi nilikuwa na tatizo.
Kuna tatizo? Tatizo gani?
Mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Kuna mtu mwingine umemwambia tofauti na mimi?
Sijamwambia mtu mwingine.
Basi sawa, ngoja nijiandae tutoke.
Haya. Nakusubiri.
Anasoma kavi mshemzi mkubwa.
Shemeji, wewe sasa hivi unachanganyikiwa nini? Yaani tuache sisi kuchanganyikiwa sisi ambao tunafanya kazi kwenye jua kwa ajili ya wapenzi wetu. Uchanganyikiwe wewe bado mbichi kabisa hivyo. Mbona bado mapema hivyo?
Naona tushaanza kuchanganyikiwa wote sasa.
Shemeji, mbona sikuelewi?
Haya kimekuleta nini?
Bwana, namtafuta mke wangu. Nimerudi nyumbani kutoka kwenye mahangaiko ya mahaba. Si unajua mwanamke anatakiwa kutunzwa bwana. Umeelewa? Ametoka pale, nimerudi nimekuta mlango umefungwa, sasa sijui atakaenda wapi. Kwa hiyo funguo naye kaondoka nayo. Najiuliza kipenzi changu ataenda wapi? Nikaskoti nikasema lazima kwa shoga yake. Si unajua tena? Ndio maana nikatoka huko cha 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 mdogo mdogo mpaka hapa. Nije kuchukua la azizi wangu niondoke naye. Au kama alipita akakuachia funguo basi unipatie, eh?
Yupo ndani huko sasa, unataka funguo unamtaka yeye?
Wewe ni mjinga eh? Wewe mpumbavu nini? Yule ni mke wangu, lile ni ua langu, chaguo lale la moyo wangu. Popote napomuona lazima nimchike twende nyumbani. Eh? Wewe kama hujaolewa ni wewe na gundu lako. Nani Tamia? Tamia?
Wewe. Ishia hapo hapo. Unampenda sana Tamia wewe, sivyo? Ungekuwa unampenda sana ungemchanganya na mdogo wake. Mbona umemchanganya na mdogo wake kama unampenda sana Tamia? Tena mpaka umempa ujauzito. Una haya mwana Isaya wewe. Sasa kwa taarifa yako, Tamia alikuwa hapa muda sio mrefu. Tunakutafuta wewe. Kaja hapa na polisi na ninavyokuambia nina arabi yako. Si unanielewa? Sasa mimi na wewe tuongozane moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Upo? Hatuondoke.